Biblia inasema mpendwa, mahali popote ulipo, Mungu anakupenda na anakujali sana mpendwa. Kitu kingine ningetaka kukufahamisha ni kwamba ujue Mungu anajishughulisha sana na maisha yako kuliko vitu vingine vyote katika dunia. God is so much concerned about your life. Yaani Mungu anajishughulisha sana na maisha yako kuliko vitu vyote duniani. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu anajishughulisha sana na maisha yangu? Kwa sababu Mungu anampenda mwanadamu. Na wakati unapotambua upendo wa Mungu juu ya maisha yako, hapo ndipo utaweza kumtukuza kama anavyostahili. Kwa sababu Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Hicho ni kitu cha kwanza mpendwa. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kitu cha pili, Biblia inasema wakati alipomuumba mwanadamu akampa uwezo wa kujiamulia maisha yake mwenyewe. Akakupa uwezo wa kujifanyia wewe ndio unakaa maisha ile unayopenda. Yaani God gave you self will to choose what kind of life you want to live. Yaani Mungu amekupa uwezo wa kuchagua yale maisha unataka kuishi hapa duniani. Mungu amempa mwanadamu uhuru. Biblia inasema mwanadamu yuko huru kuchagua kila aina ya maisha anayotaka kuishi hapa duniani. Ndio maana leo ukitaka kumtumikia Mungu una uwezo huo, Mungu amekupa. Leo hii ukisema hutaki kumtumikia Mungu, huo uwezo pia Mungu amekupa, unaweza ukakataa kumtumikia Mungu. Hiyo nguvu uko nayo ya kuchagua. Na ndio maana mzungu anasema choices have consequences. Yaani kile unachochagua ndicho kinaonyesha maisha yako inachukua mkondo gani. Wacha nikwambie mpendwa, yale maisha unaishi leo ni kwa sababu ya yale uliyochagua katika maisha yako. Ukichagua mema, mema yanakufuata katika maisha. Ukichagua mabaya, mabaya yanakufuata katika maisha yako. Hivi ndivyo ilivyo katika dunia. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu na akampa uwezo wa kujiamulia maisha yake mwenyewe, na akampa nguvu, akampa uwezo wa kutawala vitu vyote duniani, Shetani aliona wivu sana. Shetani aliona wivu, maana mwanadamu hakuumbwa ili awe anakufa baada ya muda. Hapana. Mungu alimuumba mwanadamu aishi milele. Ndio maana akamwandalia bustani ya Eden, akamweka pale, akamchipushia miti ya matunda, akawa anakula pale, anatunza ile bustani, anailima na anakaa pale bila kifo maisha yake yote. Lakini shetani akaona wivu, akamdanganya mwanadamu. Na wakati alipomdanganya mwanadamu, Biblia inasema kifo kikaingia duniani. Biblia inasema ndio maana mwanadamu anakufa. Ayubu alizungumza maneno haya. Alisema kwenye kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza. Ayubu alisema siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke sio nyingi, nazo zimejaa tabu na shida. Alafu tena akaongeza akasema mwanadamu huifariki dunia, yani hufa, lakini roho yake inaendaga wapi? Biblia inasema Ayubu alitamani sana kujua mahali roho yake itakapowekwa.
Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7, Biblia inasema wakati mtu anapofariki dunia, roho inamrudia Mungu aliyeipeana, aliyeitoa. Na mwili tunauzika kwenye ardhi. Ndio maana tunasema vumbi irudi kwenye mavumbi. Mwili ni mavumbi. Ndio maana watu wanazika maiti kwenye ardhi. Kwa hivyo mpendwa, roho haifi, inakwenda kwa Mungu. Kwa hivyo mpendwa, nataka tuingie kwenye maandiko kidogo mpendwa, lakini kabla hatujaendelea, maana nataka nikuletee injili kwa dakika chache. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya maana utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, tunasema ni asante kwa ajili ya mkutano uliotuandalia Bwana. Bwana, huu ni mkutano wenye baraka nyingi, na Bwana ninaamini hatutatoka hapa jinsi tulivyokuja, bali kile utakachotupa leo Bwana ninaamini kitatusaidia katika maisha yetu yote. Maana hakuna mtu ameshawahi kusikia neno lako akabaki vile alivyo. Neno lako limekaa kama mvua inayonyeshea ardhi. Ardhi ikishanyeshewa mvua inachipua mimea. Hiyo mimea watu wanapata chakula, wanakula, wanaendelea na maisha yao. Ndivyo ilivyo na neno lako, halitoki kwenye kinywa chako bure, likishatoka linakwenda na kutenda kazi. Kwa hivyo Bwana, ninaamini neno linalokwenda kutoka kwenye kinywa chako Bwana Yesu litakwenda na kutenda kazi, na watu hao wanaosikiliza leo hawatarudi nyumbani jinsi walivyokuja, bali watarudi nyumbani wakiwa na kitu cha kuwasaidia katika maisha yao. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Hivi vyombo ninavyovitumia Bwana na vikabidhi mikononi mwako Bwana. Guza kila chombo kinachotumika hapa Bwana, ili kuweza kutumika kwa njia iliyo nzuri, ili neno lako likapata kuwafikia watu wako Bwana. Na mimi mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako, ili nisiende kushoto wala kulia, bali niende sawasawa na neno lako, ili watu wako wakapata kubarikiwa. Tena Bwana Yesu, kwenye maeneo haya Bwana nayakabidhi mikononi mwako, ili eneo uitawale Bwana, utamalaki kila sehemu, tamalaki kwenye mioyo ya watu wako Bwana, ili wakapata kupokea kutoka kwako Bwana. Kuwa mgeni wetu wa heshima, tunenee siku ya leo Bwana, shusha utukufu wako mahali hapa Bwana, ili watu wakapata kukuona. Na kama vile ulivyosema Bwana, wale wote waliookoka, wale wote waliokuamini Bwana na wakabatizwa, ishara zitafuatana nao Bwana, ishara na miujiza ninakuomba Bwana ikapata kufuatana na neno lako, ili watu wako wakapata kukuamini Bwana. Nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe. Tuongoze Bwana tunapoanza na wakati tutakapomalizia jioni Bwana, na tukimalizia jioni vizuri kwa neema yako Bwana, tutakushukuru na tutaliinua jina lako Bwana. Bwana, nasema ni asante kwa kuwa hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema mpendwa. Hii ni siku njema ambayo Mungu ametujalia ili tupate kusikia neno lake. Na wacha nikwambie mpendwa, nimetangulia kukwambia kwamba mwanadamu ndiye anachagua maisha yake mwenyewe. Mungu hawezi kukuchagulia maisha. Maisha unachagua mwenyewe, ile maisha unapenda kuishi. Leo hii ukiamua utakuwa ukienda kanisani, Mungu hawezi kukuzuia. Hapana, utakwenda kwa sababu umeamua mwenyewe. Mungu amekupa nguvu ya kuchagua. Leo hii ukisema hutaki kumtumikia Mungu, Mungu hawezi kukulazimisha umtumikie. Hapana. Mungu amekupa uwezo wa kuchagua maisha yako vile unataka kuishi, na ndio maana Mungu haingilii maisha ya mwanadamu. Amempa uwezo wa kuchagua. Ukichagua mabaya, mabaya ndiyo inayokufuata. Ukichagua mema, mema ndiyo inayokufuata. Biblia inasema Mungu amekuwekea upande mmoja uhai na upande mwingine akakuwekea kifo. Kile utakachochagua ndicho utakachopewa. Na ndio maana unaona watu wengi duniani wamechagua mauti, yaani kifo. Wanachagua kifo namna gani?
Wakati unapokataa kumtumikia Mungu aliyekuumba akakuweka hapa duniani, wakati unapokataa kufuata kanuni Mungu aliyoweka, huko ni kuchagua kifo. Kama huna habari ujue leo. Maana neno la Mungu, Biblia inasema ni uzima. Neno la Mungu linainua. Neno la Mungu linabariki. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha maisha ya mwanadamu. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, wakati unapokataa kumtumikia Mungu, hapo ndipo majanga na mabaya na masumbufu ya maisha, hapo ndipo inapoanza. Na ndio maana ukiangalia dunia leo hii, watu wengi ni kulia wanalia. Vilio ni vingi mno mpaka unahurumia wanadamu. Leo hii ukitembelea kila mtu, hata kama ako na kazi, anakuambia maisha magumu. Maisha magumu sana. Anakuuliza tutatokea wapi jamani? Hii maisha yamekuwa magumu namna hii, tutaishi namna gani? Watoto tutalea namna gani? Yaani kila mmoja analia. Unamuuliza nini unalia na hili hali una kazi, unapewa mshahara. Anakuambia hata ile mshahara napata ni kidogo. Hata nikienda kununua vitu hakuna kitu kinachobaki. Unajua kuna wakati mmoja katika Israeli Mungu aliwaacha Waisraeli. Ukisoma kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza na sura ya pili, Biblia inasema Mungu alikuja akatoboa mifuko yao. Unaweza ukaniuliza Mungu alitoboaje mifuko yao? Nitakueleza mpendwa. Mungu alikuja akaharibu biashara zao. Unaweza ukaniuliza aliharibuje? Nitakueleza mpendwa. Biblia inasema Waisraeli walikuwa wanafanya biashara, lakini pesa wanazopata haiwasaidii. Wameajiriwa kazi, mshahara wanapata ndio, lakini mshahara hauna manufaa yoyote katika maisha yao. Hapo ndipo alipomwendea nabii, alikuwa anaitwa Nabii Hagai. Ni nabii mmoja ndani ya Biblia ambaye watu wengi hawafahamu sana habari zake, lakini anaitwa Hagai nabii. Unajua manabii wote ndani ya Biblia ni Waisraeli. Hakuna nabii alikuwa ametoka nje ya Israeli, hakuna. Hakukuwa nabii ati Muamerika, hakuna. Ndani ya Biblia hakuna nabii Mwafrika, hakuna hata mmoja. Manabii wote walikuwa ni Waisraeli. Kisoma Biblia mpendwa. Maana Mungu alipenda lile taifa akalifanya kuwa taifa lake. Sasa manabii wote alikuwa anawatoa hapo kwenye watu wake. Kisoma kwenye Agano la Kale utapata haya yote. Unajua watu wengi hawasomagi Biblia, ndio maana hawaelewi. Lakini hii Biblia ukiisoma mpendwa, ni nzuri, itakupa hekima na utaelewa ulitoka wapi na unaelekea wapi. Lakini kwa sababu watu wengi walidanganywa na mwovu shetani, wakaambiwa ukisoma hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukimaliza ati utakuwa wazimu. Watu wengi wamedanganywa. Ndio maana kuona mtu ameshika Biblia akisoma ni mtihani, ni gumu sana mpendwa. Wacha nikwambie, utatembea kuona mtu wa kusoma Biblia. Watu wengi wako na simu, wako na novels, zile vitabu, watu wanasoma storybook, wamejaza kwenye kila mahali, lakini kupata mtu ameshika Biblia akisoma ni gumu sana mpendwa. Shetani anawadanganya watu. Ukienda kushika Biblia ndio huo umesinzia, lakini ukishika storybook unaisoma mpaka unaimaliza. Nini kinachofanya ushike Biblia usinzie? Ni kwa sababu shetani hataki ujue ukweli. Maana ukiujua ukweli utamtambua. Ukiujua ukweli utajua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ndio maana hataki usome Biblia. Lakini hii Biblia ukiisoma mpendo, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho, kama vile unasoma novel, wacha nikwambie mpendwa, maisha yako haitakuwa vile tena.
Your life will never be the same again. Utamtambua shetani, utajua Mungu kwa nini akakuumba akakuweka duniani. Utajua kwa nini shetani na wivu wake alimdanganya mwanadamu akaingia katika hali ya kukosa akafa. Utajua haya yote. Na utajua ni kwa nini Mungu amekuweka hai na wengine wamekufa. Unajua ni wengi sana wamekufa, mlizaliwa nao, lakini leo wewe uko hai, unafanya kazi, una familia, lakini wengine mlizaliwa nao, umewazika, wako kaburini. Wewe unafikiria ulikuwa mzuri sana mbele za Mungu kuliko hao umezika? Hapana. Mungu ni kwa neema yake amekubeba mpaka akakufikisha mahali huko. Sio kwamba wewe ni mzuri sana kuliko wale uliozika, hapana. Sio kwamba wewe ulikuwa ni mwema ukatenda mema mengi ndio maana Mungu akakuweka hai, hapana. Ni neema ya Mungu imekubeba. Shukuru Mungu. Maana sio kwa wema wako umefanya wewe ukae vile ulivyo. Hapana, ni wengi walikuwa wazuri kukushinda wewe, lakini wamekufa na wakazikwa. Wewe huna habari. Wengi walikuwa ni wazuri na walikuwa wanatenda mema mengi. Wacha wewe hata wakati mwingine kutenda mema ni shida, lakini wamezikwa, wako makaburini. Ni neema ya Mungu imekubeba. Unapaswa kila siku mshukuru Mungu kwa sababu ya maisha yako. Wacha nikwambie mpendwa, hii dunia tunayoishi hii, usipomtambua Mungu kama mwokozi wako utaangamia. Na ndio maana unaona dunia, kile kimejaa katika dunia ni vilio, mahangaiko mengi, watu wanahangaika, wacha magonjwa ndiyo hayo, haipumui kwa watu. Watu kuwa wagonjwa hujapata kuona. Nenda mahospitali utapata hiyo, utaona huruma vile magonjwa inaangamiza watu. Lakini wewe leo hii unanisikiliza hapa, wewe sio mgonjwa, na bado hata asubuhi hukumwambia Mungu asante kwa sababu uliamka. Yaani asubuhi tu ulipiga blanketi, ukaangalia saa, ukasema unachelewa sana, ukatoka ukakunywa chai ama ukakuja kunywa chai hapa town, ukaja kwenye kazi. Yaani wewe ni mzima wa afya, wewe uko sawa, hauna ugonjwa wowote, na hata kumwambia Mungu asante inakuwa ni vigumu kwako. Wewe unafikiri mwisho wa maisha yako utakuwa namna gani? Yaani hauwezi kumtambua Mungu hata dakika moja, umwambie Mungu asante kwa sababu ya kuamka. Yaani huwezi kumwambia Mungu kwa sababu ya uzima ulio nao na afya ulio nayo. Unakula leo, unashiba, mwili unapata nguvu, unaweza ukatembea ukapiga mbio vizuri, na kumwambia Mungu asante, yani imekuwa ni mtihani kwako. Mpendwa, maisha yako ya baadaye wewe unafikiri itakuwa namna gani? Kama hiyo ndio maisha umechagua, wewe unafikiri mwisho wako utakuwa nini? Utaangamia. Maana kile unachochagua ndicho utakachopewa. Umechagua kutoshukuru Mungu, umechagua kutokumtumikia Mungu, ili hali wengine wamekufa, umezika. Na wewe sio kwamba ulikuwa mwema kupita hao, umezika, na bado kumwambia Mungu asante ni vigumu. Wewe unafikiri mwisho itakuwa nini? Hata wewe utakuja kuangamia. Na ndio maana leo nimekuletea habari njema mpendwa. Shukuru Mungu, ametuma mtumishi wake ili akukumbushe, maana anakupenda. Ndio maana nikakwambia kwamba Mungu hujishughulisha sana na maisha ya mwanadamu. Ndio maana anatuma wahubiri wake, anatuma watumishi wake wakuja waambie watu ili wakapata kumtambua Mungu wa kweli. Na ndio maana leo nimekuletea habari njema mpendwa, ili upate kutambua hiyo, ili usije ukajisahau katika hii maisha, ili ukapata kujua kuna Mungu aishie mbinguni aliyekuweka hapa duniani. Haujajileta duniani, Mungu ndiye amekuweka, na alikuweka kwa kusudi. Ndio, hakukuweka hivi hivi kibahati. Hakuna mtu amekuwa duniani kibahati, hapana, hamna. Kila mtu amewekwa hapa duniani kwa kusudi, kusudi la Mungu mpendwa kabisa.
Na ndio haleluya. Na ndio ujue kusudi la Mungu mpendwa, lazima uangalie kwenye neno lake ili ujue mpango wa Mungu ulikuwa upi katika maisha yako. Hapa ndipo utakapotambua kweli Mungu alikuweka hapa kwa sababu gani. Ndio maana Biblia inasema wakati unapoamka asubuhi usijisumbue katika neno lolote, bali katika kila jambo omba. Omba mpendwa, piga magoti hata kama ni dakika 5, hata kama unaona umechelewa, piga magoti. Mwambie Mungu asante kwa kuamka, mwambie Mungu asante kwa sababu ya uzima, usiku amekulinda usiku wote, umeamka salama. Na kitu cha pili, uombe Mungu akuongoze salama katika dunia. Yaani wakati unapotoka utoke vizuri, uende kazini vizuri na urudi ukiwa salama. Dakika 5 zinatosha kumtambua Mungu. Lakini watu wengi wanaangalia masaa, they have no time. Wacha nikwambie mpendwa, maisha ni mtu anayechagua ile maisha anataka kuishi. Kama unataka kuishi maisha hamtabui Mungu, utaishi hiyo maisha, lakini mwisho wake, wacha nikwambie mpendwa, ni kilio na kusaga meno. Ndio maana nikakuja nikukumbusha mpendwa, ujue ya kwamba ukiamka tambua Mungu. Ukiwa katika kazi mtambue Mungu aliye hai. Ukiwa mahali popote jua kwamba kuna Mungu aishie mbinguni aliyekuweka hapa duniani, na hapo ndipo utapata maisha mema. Na ndio maana Mungu aweze kukuepushia mabaya na magonjwa na majanga haya unaona iko duniani. Angalia hizo siku zimepita vile watu wamekufa. Wengi wanaenda kwenye maandamano, anakwenda harudi, inabaki vilio kabisa. Watu wanalia usiku na mchana. Wacha nikwambie mpendwa, omba Mungu aweze kuspare moyo wako, yaani ndio upate kukaa maisha mema hapa duniani. Maana anayepeana maisha ni Mungu, sio mwanadamu. Mungu ndiye anayepeana maisha. Nilikuwa naangalia juzi nikaona mwingine alikuwa kwenye nyumba, yaani risasi inafyatuliwa inampata akiwa ndani ya nyumba, na wale walikuwa nalengwa na hiyo risasi hawakupatwa na hiyo risasi. Unapatwa ndani ya nyumba tu, ndio huyo umepigwa, umekufa ndani ya nyumba. Omba Mungu akuepushie majanga na mabaya yote katika dunia, ndio ukae salama hapa duniani. Kuna kitu kizuri kama kumtambua Mungu katika maisha. Na ndio maana Biblia inasema usije ukajisahau katika, usije ukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila jambo omba, shukuru Mungu na usali mpendwa. Hapo ndipo Mungu atakutendea kwa wema. Na ndio maana mimi nakuletea habari njema ili uweze kumtambua huyu Mungu wa kweli. Na kule kutambua Mungu ni kule kukubali mwanae. Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yaani ukimtambua Mungu utamtambua na mwanae. Lazima ufanye mwanae ambaye anaitwa Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna vile unaweza ukamjua Mungu bila kumjua Yesu. Maana Yesu ndiye njia ya kutufikisha kwa Baba. Na ndio maana kila wakati tu wanawasihi watu waokoke. Kuokoka ni lazima kama unataka maisha yako yapate kusimama. Kuokoka ni lazima kama unataka uwe na uhusiano na Mungu aliyekuumba. Kuokoka ni lazima. Kuokoka ni lazima kama unataka Mungu akuepushie na magonjwa na hatari za dunia. Kuokoka ni lazima. Maana Biblia inasema Mungu alimtoa mwanae ili apate kufa, damu yake ikamwagika, ili akapata kumpa mwanadamu ulinzi katika maisha yake.
Ndio maana kuokoka ni lazima kama unataka maisha yako yapate kusimama vizuri. Ndio maana Biblia inasema wale wote waliomjua mwanaye Mungu amewapa uzima. Mungu amewapa maisha mema. Mungu amewasimamisha. Mungu amewapa nguvu katika maisha yao. Biblia inasema wataruka juu kama tai na hawatachoka. Watatembea kwa mguu, miguu haitafura. Wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema Mungu alimtoa mwanaye kwa wanadamu ili apate kukuregesha kwake. Maana ule utukufu ulioondoka wakati Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka hapa duniani kwenye bustani ya Eden. Wakati mwanadamu wa kwanza alipomkosea Mungu, utukufu wa Mungu ulitolewa ukarudi kwa Mungu. Lakini huo utukufu unarudishwa ukishamjua mwanaye. Kwa hiyo wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, mtambue Mungu wa kweli kupitia kwa Yesu, na maisha yako yatapata kusimama vizuri, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Na wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, tambua Mungu aliyekuumba kabisa, mpendwa, mahali popote ulipo, na ujue ya kwamba katika Yesu kuna maisha. Ndiyo, katika Yesu kuna maisha. Na ndio maana unaona katika dunia mpendwa, maisha ya mwanadamu wameshikwa na changamoto nyingi. Kuna watu wa ajabu katika dunia, majanga ikija, ama mabaya yakija, ama magonjwa yakija, wanaenda kuchunguza kwenye ukoo. Wanasema labda hii ugonjwa umekuja kwa sababu ya babu yangu. Wanasema labda hii baya imekuja kwa sababu ya nyanya yangu. Mungu anasema wacha kwenda kuchunguza kwa mababu, nenda kwa Yesu ukapata msamaha wa dhambi. Biblia inasema zile laana zote ambazo mwanadamu akonazo zote zinamalizwa pale chini ya msalaba. Hakuna laana inaweza ikaondolewa na mababu, hakuna. Hakuna laana inaweza ikaondolewa kwa sababu ati umechinja kondoo na mbuzi, haiwezi ondoka. Laana inaondolewa na Mungu mwenyewe kupitia kwa mwanaye. Usidanganyike. Laana haziondolewi kwenye ukoo. Laana zinaondolewa na Yesu peke yake, maana yeye ndiye aliye na uwezo. Alimwaga damu yake pale msalabani ili laana zote, dhambi zote zipate kumwondokea mwanadamu, ili uzaliwe upya, uwe kiumbe kipya, ya kale yapite, tazama mapya kuja katika maisha yako. Wacha kwenda kuchunguza kwenye ukoo, nenda kwa Yesu. Ukoo hautakusaidia, babu yako hatakusaidia, nyanya yako hatakusaidia, watu wa laini yao, watu wenu hatakusaidia. Aliye na uwezo wa kukusaidia anaitwa Bwana Yesu. Yeye ndiye aliyemwaga damu yake ili laana akapata kuiondoa. Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 13, wakati Yesu alitundikwa juu ya msalaba, alibeba laana zetu zote pale juu ya msalaba. Kwa hiyo ukimwamini, hata kama kulikuwa na laana ya ukoo, yote inaondoka katika jina la Yesu. Unakuwa kiumbe kipya. Ile laana haiwezi kukufuata. Hata kama kuna kitu ilikuwa imezungumzwa kwenye ukoo wenu huko nyuma, labda walizungumza wakasema nyinyi hamtaendelea, labda walizungumza wakasema nyinyi mtaangamia, labda walizungumza wakasema hakuna atakayekuwa mzee katika nyumba yako, katika nyumba yenu. Hiyo yote inaondolewa ndani ya Yesu mpendwa. Ukishapiga magoti umkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uoshwe kwa damu ya Yesu, hapo ndipo kitovu cha ukoo kinaondoka. Yaani Yaani panakuwa na disconnect. Hapo ndipo anaondoa ule uhusiano wako na ukoo wenu. Unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, tazama yanakuja mapya. Yaani unakuwa mtoto wa Mungu katika nyumba yake. Nitakupa mfano mpendwa, ndio uelewe. Unaona mama akiwa na mtoto ndani ya tumbo, yule mtoto huwa analishwa kupitia kwenye kitovu chake. Yaani akila chakula mama na huku ana mimba, kile kitovu ndio kinatumika kwenda kumlisha mtoto aliye tumboni mwake. Lakini wakati unapofika wa kujifungua mtoto, akishajifungua mtoto, hapo ndipo kitovu kile kilikuwa kinalisha mtoto kinakatwa. Kitovu ni umbilical cord. Unajua ile inakatwa mtoto akishazaliwa. Kitovu hiki kitovu ndio huwa kinatumika kulisha mtoto akiwa ndani ya tumbo. Lakini akishatoka kutoka kwa tumbo kinakatwa. Sasa mtoto anaanza kujitegemea. Hakuna kitu kinaweza kikatoka kwa mama yake kikamfikia mtoto. Ndivyo ilivyo na mtu akiokoka. Kitovu cha wazazi wenye ukoo kile kilikuwa kimewashikanisha kinakatwa, inakuwa hakuna uhusiano tena. Hata kama kulikuwa na laana kwenye ukoo, haiwezi kukupata kwa sababu umeokoka na umezaliwa upya, umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama mapya yamekuja katika maisha yako. Kuna kuogopa tena mpendwa. Hata kama jina yako uliopewa ilikuwa ya mlevi, hiyo roho yake ya ulevi haiwezi kukufuata ukishaokoka. Hiyo ndio maana ya kuokoka mpendwa. Hiyo ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Biblia inasema kwa Kiingereza, you have a new birth. You are a new creature. Ya kale yamepita, tazama mapya yamekuja katika maisha yako. Ndio maana tuliokoka ili tupate mapya kwa Yesu mpendwa. Unaanza maisha upya ndani ya Yesu kabisa, na ile ya kale haiwezi kukufuata. Hata kama labda kwenye ukoo wenu kuna magonjwa inayofuata ukoo wenu, hiyo magonjwa haiwezi pata njia ya kukufikia, maana kitovu kinachowashikanisha na familia na ukoo imeshakatwa, na Yesu ndiye aliye na uwezo wa kukata hiyo. Ndio maana Biblia inasema mpendwa, watu wamjue Yesu na wazaliwa mara ya pili, ili kitovu kinachowashikanisha na ukoo kikatwe, ili waanze maisha upya ndani ya Mungu. Ndio uanze maisha upya, ya kale yapita, tazama mapya aje. Maisha yako yaanze upya, yaani ufungue ukurasa mpya katika maisha yako. You open a new chapter in your life. Hallelujah! Ndio maana Yesu akasema yote yamekwisha. Yesu alisema pale msalabani, yote yamekwisha. Nawe ukisha muamini, yote yanaishia hapo, yanakwisha. Iwe laana, iwe dhambi, iwe nini, maneno yaliyonenwa kwenye ukoo wenu, yote inaishia pale kwenye msalaba. Pasije pakatokea mtu akakwambia ati ukoo wenu, na huku umeokoka, akakwambia ati ukoo wenu, unajua ati kuna wakati mtu alisema huu ugonjwa utawafuata nyinyi wote. Sasa unaanza kuogopa. Usije ukaogopa ukishaokoka. Kwa nini? Kwa sababu ule uhusiano ulikuwa nao kwenye ukoo wenu, hicho kitovu cha kuwashikanisha imeshakatwa na Yesu, na damu ya Yesu ndio inakufunika ukishampokea Bwana. Ndio maana tunawasihi watu waokoke. Kuokoka kuna faida kubwa. Kitovu kinaishia pale, kinakatwa pale. Ndio maana tunawaambia watu waokoke ili wapate maisha mapya. Unajua kuna watu wa ajabu wanakwenda kuchinja kondoo, wanafikiri ati wataondoa kitovu.
Ati watatengeneza maisha yao, ati wataenda kutuliza mizimu. Mizimu haitulizwi na kuchinja kondoo wala ng'ombe. Mizimu inatakiwa kuondolewa kwa damu ya Yesu, iende kabisa katika jina la Yesu. Mungu alikuja kuondoa kupitia kwa Yesu. Ukishampokea Yesu, yote yanakwisha. Kuna laana inaweza ikakufuata ya ukoo ukiwa ndani ya Yesu. Ndio maana ninaambia watu waokoke, wamjue Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili damu ya Yesu iwafunike wapate kukaa maisha mapya. Na Mungu atakubariki sana mpendwa. Na hapo ndipo utamuona Mungu wa kweli, na hapo ndipo utakaa maisha huru kabisa, hautaogopa chochote, maana Mungu atakuwa amekufunika kabisa. Mungu anakufunika kweli kwa mabawa yake, kwa mabawa yake, ili upate kuwa salama. Hapo ndipo utamuona Mungu wa kweli. Ndio maana sisi tuliookoka, tunaoishi maisha hayo, tunajua wema wa Mungu. Wema wa Mungu umetufunika. Maisha yetu yamekuwa tofauti. Hata kama kulikuwa na ugonjwa wa kisukari kwenye watu wa ukoo, haiwezi kunipata kwa sababu kitovu kilichonishikanisha mimi na ukoo wangu imeshakatwa na damu ya Yesu. Nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama mapya yamekuja. Wacha kwenda kuchunguza kwenye watu wenu huko nyuma, ati kuuliza sasa hii shida tulio nayo tutaitatua namna gani? Waanze kukuambia enda ukalete buzi tuchinje, nenda ukalete kondoo uchinje. Hata uchinje kondoo 100 haiwezi kukusaidia, maana kondoo haiondoi dhambi. Kondoo hata ukichinja, hata buzi uchinje, haiondoi laana. Usije ukadanganywa. Hao ni waganga wa kienyeji, hawezi kukusaidia. Hao ni watumishi wa shetani. Ukiona mtu anakuambia chinja buzi shida iondoke, jua ya kwamba ametumwa na muovu shetani. Mungu alisema sitaki kuchinjiwa buzi na kondoo. Alitoa damu ya Yesu mwanaye ili ipate kutusaidia. Mungu alikataa damu ya kondoo na buzi. Mungu alikataa damu ya ng'ombe, alikataa damu za wanyama. Mungu alikataa, akasema usije ukanitolea, nimeshatoa mwanangu. Usije ukachinja kondoo, usije ukachinja ng'ombe, usije ukachinja buzi, ukisema ati unanichinjia mimi Mungu. Mimi sitaki damu ya wanyama. Pokea damu ya Yesu ikusaidie. Na ndio maana tunahubiri tukiwa na nguvu mpendwa, maana tunajua kile tunachokisema na tunajua ukweli wa Mungu. Ukiona mtu anakuambia leta buzi tuchinje, ati ndio uwe mzee, mwambie we umepotea. Hakuna buzi inaweza kafanya mtu awe mzee kweli. Uzee unapeanwa na Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Damu ya Yesu iliyo ndio iliyo na uwezo wa kukupa uzee mwema. Haleluya! Ndio. Nenda kwa Yesu mpendwa. Wachana kuchinja ng'ombe. Chinja ng'ombe kwa sababu unataka watu wale washibe. Hiyo ni chakula. Lakini usije ukasema unamchinjia Mungu. Kama ni buzi unachinja, chinja watu wakule washibe, ni chakula waweze kumtumikia Mungu. Lakini usije ukasema ati unachinja buzi, ati unachinjia Mungu. Huyo ni hiyo, hakuna kitu kama hicho ndani ya Biblia. Mungu alikataa damu ya wanyama. Ukichinja ukasema unamchinjia Mungu, labda umchinjie shetani. Yeye ndiye anataka buzi, anataka kuku, anataka ng'ombe na anataka kondoo. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia leta kuku, anakuambia leta buzi, anakuambia leta kondoo. Huyo ni mganga wa kienyeji. Lakini Mungu hapokei damu ya wanyama. Mungu damu ameshatoa moja na ikatosha, damu ya mwanaye anaitwa Yesu. Basi kuna nyingine.
Na akasema kama unataka kunijua mimi Mungu wa kweli, lazima ukubali mwanangu anaitwa Yesu Kristo akuoshe kwa damu yake, ndio upate kunijua mimi Mungu wa kweli. Soma ndani ya Biblia mpendwa, ili upate kuelewa. Unajua watu wengi wanapotea kwa kukosa maarifa, maana wajui njia ya kuendea Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari wa 6, Biblia inasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu aendaye kwa Baba ila kwa kupita kwa Yesu mpendwa. That is the only way you can reach God. Kuna njia nyingine ya kumfikia Mungu. Unaweza ukachinja kondoo 100, hiyo haiwezi fanya Mungu akupokee. Unaweza ukachinja mbuzi, haiwezi kukusaidia ati ufikie Mungu. Hata uchinje ng'ombe haitakusaidia. Ukitaka kumfikia Mungu lazima umpokee Yesu kabisa na damu yake. Damu ya Yesu ndio inatufikisha kwa Mungu. Na hapo ndipo utaujua ukweli. Ndio maana kukiwa na laana yoyote ya ukoo, kama unaona hayo mambo ya ukoo inakutesa, kama unaona hizo laana ziko kule zinakutesa, kama unaona zile shida ziko pale kwenye ukoo wenu zinakutesa, wacha nikwambie mpendwa, piga magoti pale chini ya msalaba kwa Yesu, akuoshe dhambi zako zote, akuondolee laana, akuondolee na dhambi, akate uhusiano wako na ukoo wako, ili uwe kiumbe kipya, uzaliwe upya katika ufalme wa Mungu, ili usije ukafuatwa na zile roho za ukoo. Hapo ndipo utapata maisha mema. Hapo ndipo maroho za ukoo haitakufuata tena kabisa. Utakaa huru na Mungu atakulisha usiku na mchana. Mungu atakufunika kwa mabawa yake usiku na mchana. Utatembea salama duniani ukiwa kifua mbele, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, Biblia inasema hakuna silaha iliyopangwa kinyume na watu waliookoka inaweza ikafaulu. There is no weapon formed against the people who have been saved. Those people who have been born again can prosper. Never in Jesus' name. Wacha nikwambie mpendwa, kuokoka ni lazima. Kama unataka maisha yako Mungu ayalishe, lazima. Hiyo sio ombi, it's a command. Mungu haombi uokoke, hapana, anakuambia uokoke, anakuagiza, it's commanding you. Kwa nini anakucommand? Kwa sababu siku moja atakuhukumu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania 9 mstari wa 27, Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu, mpendwa. Wakati mtu anapofariki dunia, kinachofuata ni hukumu. Kwa hivyo mpendwa, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako mpendwa, ili Mungu apate kukulinda na kukuongoza. Haleluya. Mungu akuinue na akutendea mema. Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya neema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nasema ni asante kwa sababu ya neema yako. Nasema ni asante kwa neno lako. Ninasema ni asante kwa sababu ya kutupa nguvu jioni hii njema Bwana. Maana neema yako imetufunika kwenye maeneo haya Bwana. Kama si wewe hatungekuwa vile tulivyo. Lakini kwa sababu upo pamoja nasi, ndio maana tunatembea na tunazungumza kwa nguvu, tukijua ya kwamba yule Mungu tuliye naye ndiye Mungu wa kweli, muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo ulimwengu. Ndio maana tunaliinua jina lako, maana hakuna aliye kama wewe. Hatuna Bwana mwingine ila Bwana Yesu aliyetufia pale msalabani ili tukapate kuishi. Bwana Yesu, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana. Huyo ndugu, huyo dada aliyesikia neno lako, Bwana, mtembelee kwa zamu, umzungumzie neno lako Bwana, ili ukapate kumbadilisha Bwana. Na Bwana, ninaamini maisha yake yatabadilika, maana ulisema neno lako halitatoka kwenye kinywa chako bure, bali likienda litakwenda na kutenda kazi. Bwana, tenda kazi ndani ya huyo dada, tenda kazi ndani ya huyo ndugu, huyo mama, huyo baba, tenda kazi ndani yao ili wapate kukutambua Bwana. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Amen, amen, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema mpendwa. Haya maisha inamhitaji Yesu. Kwa hiyo nataka nikuulize swali mpendwa, mahali popote ulipo. Kama uko hapa na ungependa kumpa Yesu maisha yako, ungependa kuokoka, umejihisi huwezi endelea kuishi vile unavyoishi, unataka kumpa Yesu maisha yako, uokoke, uachane na dhambi, ili upate kuishi maisha, uzaliwe mara ya pili, uishi maisha ndani ya Kristo. Naweza ukanyosha mkono wako tukaomba pamoja mpendwa, maana wokovu upo. Usije ukadanganywa ati hakuna kuokoka duniani. Wokovu upo duniani. Huwezi okoka wakati umekufa. Mtu anaokoka wakati uko hai. Kama uko hapa na ungependa kuokoka, rudia haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua leo ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote kwako wewe Yesu. Nisamehe, nitakase, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo na kupokea kwa imani ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, niokoe. Bwana Yesu, nifanye kuwa mtoto wako. Na ni katika jina la Yesu nimeomba tena nimeamini. Useme amen. Ukisema hayo maneno ukimaanisha, unaokoka mpendwa, na Mungu anakupa msamaha, anakata kitovu kilichokushikanisha wewe na ukoo wenu, unakuwa kiumbe kipya, unazaliwa mara ya pili, unaanza maisha mapya ndani ya Yesu. Kwa hivyo karibu sana katika ufalme wa Mungu, na Mungu akubariki sana.